Kwa hiyo ameenda tu kuuza timu bila kumshirikisha mlezi wa timu ambaye ni mkuu wa wilaya. Kwa sasa mwisho wa siku hata mimi mlezi naonekana nilishiriki kwenye mchakato wa kuiuza.
Na hii ni taarifa njema sana kwa wanatunduru mkoani Ruvuma, ambapo hatimaye timu ya Tunduru Korosho FC imerejeshwa rasmi mikononi mwa wananchi leo tarehe 15 Agosti 2025. Sasa tamko hilo limetolewa na mlezi wa timu hiyo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Tunduru, nikimzungumzia Mheshimiwa Dennis Masanja, ambapo ametangaza kwa msisitizo kuwa Tunduru Korosho FC ni mali ya wananchi. Fedha zote zilizotumika kuiuza timu hiyo zitarejeshwa kabla ya tarehe 30 Agosti mwaka huu kwa kushirikiana na TAKUKURU, kwani timu hiyo inaonekana iliuzwa kinyemera.
Timu zote mbili zilifanya uchunguzi na ufuatiliaji, na mwisho wa siku ilikuja kubainika kwamba timu iliuzwa kinyume na utaratibu. Kuna mambo mengi yaliibuka pale, lakini mengine kwa kuna kugushi nyaraka. Hiyo kimsingi ni kosa la jinai. Nimeshaelekeza TAKUKURU na polisi kuendelea na michakato mingine, lakini muhimu, tulimtafuta mtu aliyeuziwa timu na yeye pia alihojiwa na TAKUKURU, na baada ya muda aliomba kuirudisha timu kwa watu wa Tunduru, kwa maana ya husika wa timu ya Tunduru Korosho. Na baada ya kukaa naye, baada ya kutoa hiyo mapendekezo, na sisi pia ndio ilikuwa lengo letu, tukakubaliana kwamba leo tukabidhiane sasa, tukabidhiane timu ili michakato mingine iendelee. Kwa hiyo katibu tawala, nimekuja hapa kwa ajili ya huo mchakato wa kukabidhiana timu. Taratibu na mtatue, maana nafikiri mwanasheria yupo atatuongoza kwenye huo mchakato mzima. Asante.
Makabidhiano ya mpira wa Tunduru Korosho FC imezingatia vipengele vikubwa viwili, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba aliyenunua timu ya Tunduru Korosho FC anaikabidhi timu kwa uongozi wa timu ukiongozwa na mlezi wa timu hii ambaye ndio Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia kuhakikisha kwamba upande wa pili unakabidhi hizo fedha za ununuzi wa timu hiyo ifikapo tarehe 30 mwezi wa 8. Hayo ndio mambo makuu Mheshimiwa ambayo yamezingatiwa katika hati ya makabidhiano ya timu hiyo. Na wanaohusika kusaini hati hii kwa upande wa wakabidhiwa ni mlezi wa timu ambaye ndio Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na atashuhudia pia mwenyekiti wa chama cha mpira, lakini upande wa pili atakuwepo mnunuzi pamoja na shahidi yake, na sehemu ya mwisho itakuwa ni ya wakili.
Hivi timu hasa vitu vinavyohusisha wanachama au wananchi, ni vizuri kabla michakato ya kuviuza au hatua nyingine zozote zinazofanyika vikahusisha wanachama. Hii timu iliuzwa kiholela sana. Timu ina kwenye katiba inaonyesha timu ni ya wanachama.
Lakini hakujawahi kufanyika mkutano wowote mkuu wa wanachama ambao uliidhinisha kuuzwa kwa timu. Hakujawahi kufanyika mkutano. Kilichofanyika ni watu tu waligushi muhtasari, wakatafuta sehemu ambayo watu walisha saini siku za nyuma, wakapachika ile page. Kwa hata ndugu yangu ulikuwa unaingizwa mkenge bila wewe mwenyewe kujijua. Kwa hiyo tufuate taratibu. Imetokea kwa Tunduru Korosho, kesho na kesho kutwa linaweza likatokea kwa jumuiya au taasisi nyingine. Kwa hiyo tufuate. Unauzaje timu ambayo watu wameinvest, wamehangaika, wananchi wamechangia, wakulima huko nani, watu wengi sana wamechangia hii timu, unaenda kuuza kwa shilingi milioni 6. Sio sawa. Sio mkurugenzi.
Mwenyewe nimeshaweka zaidi ya milioni 10.
Sio sawa. Lakini hii timu mlezi wake ni mkuu wa wilaya, imeuzwa hata mlezi hana taarifa. Kwa hiyo ameenda tu kuuza timu bila kumshirikisha mlezi wa timu ambaye ni mkuu wa wilaya. Kwa sasa mwisho wa siku hata mimi mlezi naonekana nilishiriki kwenye mchakato wa kuiuza timu, kitu ambacho sio sawa. Kuna watu wanaonekana, mmoja wapo yule pale anaonekana alishiriki kwenye mkutano wa kuuza timu, lakini anasema hajawahi kushiriki. Ni bwana hapa kada wa CCM. Hajawahi kushiriki, lakini kwenye muhtasari ambao wewe uliuziwa timu anaonekana yeye alishiriki kwenye kuuza timu, kitu hicho hakipo. Kwa kuna uhuni ulifanyika kwenye kuiuza hii timu. Na kama alivyosema mwanasheria, hii timu imekabidhiwa kwa mkuu wa wilaya kwa sasa hivi, na nitakabidhi mpaka pale uongozi utakapopatikana, na nilishatoa maelekezo jana, mkutane, na hata uongozi ukipatikana ni lazima mniletee mikakati kwanza. Ni namna gani mtaiendesha hii timu, sources of income za kuendesha hii timu. Tumeelewana jamani? Nishatoa maelekezo jana ya nini cha kufanya, lakini kwa wakati huu timu itaendelea kuwa chini ya mlezi ambaye ni mkuu wa wilaya mpaka pale michakato mingine ya kupata na uongozi unaojitambua, sio mradi tu uongozi. Nitafanya ufuatiliaji kuangalia watu wote watakaopata fursa ya kugombea na watakaochaguliwa. Kama tutapata viongozi wa aina ile ile ambao wanaturudisha huko nyuma, hapana. Tumeelewana jamani? Na wito kwenu mnaonunua hizi timu hizi za mikoani au wilayani ambazo zinahusisha nguvu za wananchi, michango ya wanachama, hebu jaribuni kufuatilia kwanza kabla mnajiridhisha kabla mjanunua timu brother. Sawa? Sababu mwisho wa siku inaweza ikakuingiza hata wewe matatizoni, sababu unakuwa umeshiriki kwenye mchakato haramu wa kuuziana na kununua timu.